Humu nchini ni kuwa zaidi ya mifugo 1,000 wameripotiwa kufariki katika kaunti ya Tana River, huku janga la ukame likiendelea kushuhudiwa nchini. Maeneo yaliyokuwa yamejaa nyasi za malisho kwa mifugo sasa yamesalia mchanga uliofunikwa na mzoga, wafugaji wakikadiria hasara mamilioni ya pesa. Fatma Bugu na taarifa hiyo kwa kina.
Kwa miezi miwili sasa, hii ndo taswira halisi ya jinsi hali ya ukame ilivyo kaunti ya Tana River. Harufu inayoghasi ikimkaribisha kila anayezuru eneo hili. Familia hapa zinaendelea kurekodi vifo vya mifugo wao kutokana na ukosefu wa maji na lishe.
Tulikuwa tunatafuta manyasi, maji naye ni dawa. Sasa zilishindwa kutembea, tukazileta hapa. Naona mingi zimekufa, zilikuwa over 30. Sasa zimebaki tu only 15 ama 16 hapo tu. Hata kuna moja iko hapo tu, hata leo asubuhi imeshindwa kuamka.
Ng'ombe hazina maji ya kunywa, maji hakuna, hata binadamu wenyewe maji hawana, ng'ombe zitapata wapi? Na maji hapa tunauziwa jerikani moja kwa shilingi 25 kwa jerikani moja. Kama huna unakaa. Watisha damu hamuna maji, Waiboro damu hamuna maji, Wailuka damu hamuna maji. Saa hii jamii wanapata shida kubwa sana.
Kulingana na wakazi, idadi ya mifugo waliofariki huenda ikawa ya juu zaidi, kwani hata wafugaji waliolazimika kutembea takriban kilomita 390 kutoka Waldena Tana River hadi Lamu wakitafuta malisho ya mifugo wao walirejea mikono mitupu. Wanawake pia wanalazimika kutembea kilomita kadhaa kutafuta maji.
Kwenda na kurudi ni kama kilomita 12, ambaye hata hiyo maji tukifika pia hatuwezi tumia, hata tukileta nyumbani hatuwezi tumia, ingine ina test chumvi. Fika hapa tunaoshea na ni kuosha, kuoga na kuoshea nguo. Tu hasa saa hii wenye wanaumia ni watoto na wamama.
Katika sehemu ya Wawi peke yake tumeangalia na tulipata habari ya kwamba kuna dams kama hii unaona hapa chini karibu 20, na katika hizo 20 tatu peke yake ndio ziko na maji kidogo, na hayo maji pengine yakimaliza mwezi ni bahati. Halafu shallow wells ambazo ziko zile tuliweza kuhesabu ni karibu 7, lakini zote maji yake hayawezi kuhusika kwa sababu yako na chumvi sana.
Ni hali ambayo imezua taharuki, huenda maafa zaidi ya mifugo na hata binadamu yakashuhudiwa iwapo hatua za dharura hazitochukuliwa kudhibiti hali ya ukame Tana River na kwengine nchini.
Saa hii hata hii shule yetu wenyewe hapa nafikiri si kitambo itafungwa kama bado tunaendelea hivi hivi. Juu maji ni uhai ya kila mtu. Kama hatuna maji, walimu wenyewe hawezi kaa hapa, hawezi hapa na watoto wapate kusoma vile inavyotakikana.
Fatma Bugu, NTV, Mombasa.
Na sasa.